Ndugu waandishi habari, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa nia, jitihada na maono yao makubwa ya kuendelea kuenzi Mwenge wetu wa Uhuru ikiwa ni miongoni mwa tunu ya taifa letu. Kwa mwaka huu mbio za Mwenge wa Uhuru zilizozinduliwa rasmi mkoani Mtwara tarehe mosi Aprili 2023 katika viwanja vya Nang'wanda Sijaona, manispaa ya Mtwara Mikindani, wilaya ya Mtwara. Mgeni rasmi katika uzinduzi au shughuli hiyo alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Ndugu waandishi wa habari, kwa kila mwaka mbio za Mwenge wa Uhuru hubeba ujumbe maalum mahususi ambao tunatakiwa kufanyia kazi kikamilifu, na kwa mwaka huu ujumbe huo ambao upo ni mabadiliko ya tabia ya nchi, hifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, wenye kauli mbiu tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa letu, pamoja na ujumbe wa kudumu zikiwemo mapambano dhidi ya rushwa, kauli mbiu ambayo ikisema kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu. Mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na VVU ambayo kauli mbiu yake ni imarisha ustawi, tokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyapaa. Na kauli mbiu nyingine ambazo zinafuata ni lishe bora kwa afya imara, ambao kauli mbiu ni lishe ni msingi wa maendeleo, sote tuwajibike. Mapambano dhidi ya malaria ambao kauli mbiu ni zero malaria, inaanza na mimi nachukua hatua kuitokomeza. Na mapambano dhidi ya madawa ya kulevya yenye kauli mbiu tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya wakati wote kwa ustawi wa jamii na wananchi wetu. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka 2023 Mwenge wa Uhuru uliwasili Zanzibar jana tarehe 29 mwezi wa 5 2023 kutoka mkoa wa Dar es Salaam katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume na kuanza kukimbizwa katika mkoa wa Mjini Magharibi katika wilaya na halmashauri zote za Mjini Magharibi. Tunatarajia tarehe mosi mkoa tutaupokea mwenge huo, sisi mkoa wa Kusini Unguja, mwenge ambao tutafanya makabidhiano katika viwanja vya polisi Tunguu. Na mimi nikiwa mkuu wa mkoa nitaupokea mwenge huo na nitakabidhiwa kutoka kwa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Baadaye nitamkabidhi mkuu wa wilaya ya Kati ili aweze kukimbiza katika wilaya yake kama ratiba itakavyoonyesha. Baadaye tarehe 2 Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kati atamkabidhi Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kusini kwa ajili ya kukimbiza kwa mujibu wa ratiba zake ilivyojipangia katika wilaya yake. Tarehe 3, ndugu waandishi wa habari, ambao tarehe 3 Juni 2023 mkuu wa wilaya Kusini atanikabidhi tena mwenge huu wa uhuru na baadaye nitamkabidhi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ili na yeye aendelee na ratiba yake. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Kusini Unguja unatarajiwa kukimbiza mwenge wa uhuru kwa kilomita 211.4 katika wilaya zake zote mbili. Jumla ya miradi 6 ya maendeleo itapitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2023. Kati ya hiyo miwili Itawekewa mawe ya msingi ambayo ni soko la wajasiriamali wa mazao ya baharini Kikungwi na mradi wa kiwanja cha kufurahishia watoto Paje Makaburini, na minne itakaguliwa ambayo ni mradi wa ujenzi wa tangi la maji ulioko Mgeni Haji, mradi wa ujenzi wa ofisi na maabara ya Tume ya Nguvu za Atomu ambao Dunga Zuze, mradi wa ujenzi wa barabara ya Kibele Cheju na mradi wa maji na kuhifadhi mazingira katika kikundi cha Tufahamiane cha Kizimkazi Mkunguni. Gharama za mradi yote, ndugu waandishi wa habari, hadi kukamilika miradi hiyo itagharimu jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 677 laki 646,217, na hadi kufikia sasa miradi hiyo imegharimu shilingi bilioni 5 milioni 539 66,372, sawa na asilimia 72.14 ya gharama zilizokadiriwa kutumika. Ndugu waandishi wa habari, pamoja na Mwenge wa Uhuru kuweka mawe ya msingi na kukagua miradi mbalimbali, utashuhudia shughuli mbalimbali zikiwemo zoezi la usafi wa mazingira na upandaji miti, ambapo jumla ya miti 1328 inatarajiwa kupandwa katika maeneo ya Unguja Ukuu, Kaipwani na skuli ya sekondari ya Hasnu Makame kwa ajili ya kuakisi ujumbe wa mwaka huu. Ufungaji wa mafunzo na uvunaji wa mazao ya pwani, mazao mapya ya nyuki kwa wafugaji nyuki, kufungua mafunzo ya polisi jamii katika wilaya ya Kusini, maonyesho ya wajasiriamali, upimaji wa afya kwa wananchi, uchangiaji wa damu na burudani mbalimbali katika viwanja vya mkesha, viwanja mpira maeneo ya Chwaka kwa wilaya ya Kati na Kizimkazi Dimbani kwa wilaya ya Kusini. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa wito kwa viongozi wa serikali pamoja na wanafunzi wote, wa viongozi wa vyama vya siasa na wananchi wote na wafanyakazi na wadau wote wa maendeleo kujitokeza kwa wingi kushiriki katika shughuli zote zilizopangwa katika kuukimbiza Mwenge wa Uhuru ndani ya mkoa wa Kusini Unguja kwa kuzingatia umuhimu wa kutunza mazingira na kuhifadhi vyanzo vya maji kwa kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kadhalika, navipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha mkoa wetu upo salama. Serikali ya mkoa inaendelea kuchukua hatua katika kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa na amani na utulivu kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na naomba kuwasilisha.